Unajua shida moja ya watu wengi wa mpira na hata mashabiki kiujumla ni waguse yao. Kuna mimi nacheza mechi na nani, yeye amenisomaje, amekuja kwa approach gani na amefanikiwa, kwa sababu mechi zote duniani zinachezwa kulingana na mechi ulionayo mbele. Nitumie mfano, kuna watu wameamka asubuhi wakamhukumu Azam watafungwa na Yanga kwa sababu wameangalia alichokicheza Simba amekosa matokeo kwa Yanga na Azam atakosa. Dunia ya mpira haiko hivyo kabisa. Azam alikwenda kukutana na Coastal Union, aliwaandaa wachezaji wake kukabiliana na watu wa Coastal. Umeelewa vizuri? Lakini saizi anawaandaa watu kukabiliana na Yanga. Anakuja na approach nyingine. Mwanzo nilianza kusema eneo ambalo walifanikiwa Yanga, so safu ya ushambuliaji wa Simba ilikuwa butu. Safu ya ushambuliaji wa Simba ilitakiwa uzoefu ili wafahamiane mikimbio, watengeneze mazingira mepesi kupeleka mpira katika wavu. Yanga wakaamuru kuwakaba Simba mbele, kwa sababu Simba ukimwacha Mukwala mwenye magoli yake na mtu atakayekuwa mfungaji bora, ukimwacha Mukwala, nyuma ya Mukwala unazungumza watu wenye uwezo wa kushuti nje ya 18, kuwaruhusu wakakaribia eneo la 18, kuna muda wanaweza, maanake wachezaji wa Simba hamna, mimi nimeona anapokonywa mpira kizembezembe. Sasa akikufinya akaliona goli karibu, anaweza kupiga mipira ya kustukiza. Yanga wamefanikiwa katika approach kuzuia kuanzia kiungo namba 10 wa Simba na 8 na namba 9 wake kuto kupitisha mipira katika mianya kiwepesi, na wakalinda makosa. Hiyo wakafanikiwa wao kutengeneza Simba wasiwafikie kiurahisi. Lakini unapozungumza hii safu ya mbele ya Simba, mimi katika kumbukumbu zangu mara ya mwisho niliona Brazil ya mwaka 98 kama utavumilia. Ndio ile safu ya mbele ya Simba. Kulikuwa na watu wengi, nilikuwa nazungumza hii safu ya ushambuliaji hapa mbele, ndio sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka matukio ya Brazil hiyo, kwa sababu hii Brazil ilikuwa hatari kuliko Brazil ya 2002 ambayo ilikwenda kuchukua kombe. Hii ilifungwa na Ufaransa kama sikosei, lakini ilikuwa ni Brazil hatari kuliko ile 2002 ilikuwa inakwenda kuchukua kombe. Kwa maana hawa walifungwa na Ufaransa kwa sababu Ufaransa iliandaliwa kiutayari kwenda kulifuata hilo kombe. Walijituma mpaka damu ya mwisho. Brazil waliamini Ufaransa ni taifa la kawaida na dogo kulingana na uwezo walionao, watakwenda kupata matokeo, kujiamini kukawagharimu. Sasa naiona hii safu ya ushambuliaji wa Simba katika safu ile, kwa sababu ile safu ilikuwa inaweza kufungua mianya yote, na Ronaldo de Lima ndio huyu Mukwala ninayemuona leo.
Tukirudi kwenye mchezo utakaofuata ambao ni fainali baina ya Azam Football Club na Young Africans, 80% ya kikosi cha Young Africans kilichocheza na Simba Sports ni kile kilichokuwepo msimu jana, ukiachilia mbali tu wachezaji watatu ambao walikuwa ni ingizo jipya, Duke Abuya, tunamzungumzia Prince Mpumelelo Dube pamoja na Shadrack Boka. Nini ambacho unakiona kwenye mechi inayofuata ikiwa Azam pia nao wana mabadiliko ya wachezaji kadhaa ndani ya kikosi chao?
Kwanza energy iliyotumika kati ya mechi ya Simba na Yanga ni eneo ambalo Azam wanatakiwa wakalitumie. Naenda kuwaona Azam ni mabingwa sio kwa sababu tu ya kuamini Simba, hapana. Kama uliangalia baada ya mpira kwisha, na hii ukifika kule TFF wewe peleka, mimi nikipeleka watakuwa wanisikilizi. Wawai wachezaji wa Yanga kuwapima, kwa sababu wanaonekana vibabu vilipigwa sindano, kwa sababu baada ya mpira kwisha vilala chali. Sasa hii hainipi picha ya kawaida. Sasa energy kubwa ambayo imetumika kwenda fainali Yanga, Azam ni sehemu ya pointi ambayo inaweza kumpa kombe kiurahisi tu, hiyo moja. Lakini pili, ni mshauri mwalimu wa Azam, mnamuita nani? Dabo, Yusuf Dabo.
Yusuf Dabo.
Jana kama nimeangalia haraka haraka, mimi sikumuona Mamadou Samaki, sikumuona. Sitaki kujua anaingiaje katika kikosi na yeye amemuonaje. Lakini kuna muda ni lazima fulani awepo. Kwa mfano Master Fadlu jana, kwa mfano mimi nilikuwa naanza na Okejepha. Sasa hapa niliambiwa kuna kanuni sijui imewekwa lazima wachezaji wacheze wanne, otherwise watatu. Sasa katika kanuni hii unaangalia namna kama watatu pia wanahitajika, maana ulikuwa unaanza na Okejepha. Huyo nisisahau kumsifia nikapata dhambi kwa Mungu, kwa sababu leo kama ukusifia wachezaji wa Simba unapata dhambi kwa Mungu. Sasa mimi dhambi sizitaka na siku zote zinazokuja, na ndo mabingwa wa shirikisho.
Leo lakini
Mimi naogopa dhambi. Okejepha nimeona kitu ambacho sijawahi kukiona. Ni kwa mimi nadhani katika mpira mtu hatari katika namba 6 ni yule Mbrazili tu peke yake. Huyo Okejepha anaingia mara mbili ya yule Brazili Flavio Vieira. Yaani I say brother, nisisahau.
Yaani nilikuwa na 10,000 ya Fadlu na Okejepha naye ninayo yake. Yaani yule mwamba anakwenda kupora mipira, ana touch salama na anamwambia kiungo namba 8, mimi ni rafiki yako wakati tunashambulia na mimi ni mlinzi wako wakati tunashambuliwa. Kama nadanganya utakuwa umeona. Unaachaje kuisifia Simba? Matokeo ni vululu vululu shekhe, inaweza kutokea. Kuna siku nilikwambia Yanga mambo yakiwa magumu anabutua butua. Hata zile pasi hazikuwa za mipango. Pasi za mipango sio kweli bana.
Lakini kwenye transition ya goli umemuona namna Max alivyo move mpaka goli linapatikana.
Unapomzungumza Max umezungumza mtu, unazungumza wengine walomsaidia Max walikuwa wanazungumza nani tu ba imeenda ba mara anashangaa boom goli. Mimi mwenyewe nikasema goli anaweza kufunga tu mtu yeyote. Goli linaweza kutokea kwa mazingira. Sisi tulifunga na Mbangula, sio Mbangula. Alikuwa anaruka ruka tu mtaani, buka tupata bula pili. Mpira hauwezi kuzungumzwa katika goli tu, na ndio maana nimekwambia wachambuzi wa chai ya Salamanda Tower leo wameamka wanasema sio masiala.
Simba ina kitu.
Yaani wewe usiseme, wewe ipite hapa wiki mbili mimi nitaliwa nyumba yetu ile.
Au unaweza ukaiweka.
Yaani kama hata tupewe hawa nani hawa Majangala FC, mimi naliwa ile nyumba.
Nguvu kubwa mnayo sana ya matumaini ya safari ya kuelekea ule mji wa ahadi mlioahidiwa wana Simba. Hili limekaa vipi kwa msimu huu? Unaona hari morali ziko juu sana kwa mashabiki wa Simba. Ukiachilia mbali wamepoteza hapa, lakini kwao wameona shwari, safari bado inaendelea, viatu vikazwe kamba zake, mchaka mchaka uendelee.
Kwanza kabisa nadhani hao mashabiki wa Simba ni mashabiki wanafuatilia vizuri sana timu yao. Na wakati tunazungumza kwenye kipindi cha juzi kuna neno nilisema Simba iliyopita ilikuwa inachekesha sana brother. Tulibaki kuitetea kwa sababu ni klabu yetu, lakini ni timu ambayo ilikuwa haina uwezo wa kupokonya mpira kwa adui, hata kama huyu adui ni wa Njombe Mji. Yaani Njombe Mji ukiwaweka na Simba, Simba watapiga pasi nyingi, lakini na Njombe Mji nao watapiga pasi kwa sababu Simba hawawezi kuchukua. Hawa watoto wamekuwa hatari sana brother, kama wametiwa pilipili. Tena ni bora wakiwa na mpira watakuonea huruma kuliko ukiwa unawashambulia. Hawana imani kabisa kuchukua mpira kutoka katika miguu ya adui. Simba kwa sababu ya kufuatilia timu yao, na tulithubutu kueleza mambo mengi ya kwenda kuwafunga Yanga, lakini katika mioyo tulikuwa tunasema ni kweli tunao vijana ambao wanaweza kutupa hiyo. Jana ukichukua goli Yanga wamekwenda fainali, wametufunga. Ukiutazama mchezo unaowafanya mashabiki wa Simba kuwajeuri, hata Yanga wanajua. Kwani Yanga nani aliwanyima wasipige mikelele leo? Mimi nashangaa Khadija Kopa tu anatoa kutoa nyimbo mpya anachelewa. Ukichukua mashabiki 10 wa Yanga na peni na karatasi, unapata taarabu. Una nyimbo nzuri kabisa na unakwenda kuimba, lakini leo usikii wanaimba mtaani.
Hiyo sayansi ni unanipa wewe sasa.
Khadija Kopa anatakiwa achukue mashabiki 10 wa Yanga afu abishane nao. Yale maneno wanaotoa akiandika ana nyimbo.
Taarabu tayari pale.
Kweli ni Yanga wamejua mpira bana, taarabu wanaimba, viongozi wataacha kuimba. Anaulizwa msemaji mmoja wa timu hiyo hiyo ya Yanga, wako wawili saizi. Kati yao mmoja kile kidogo dogo. Kasema si kujishaua kawaida yetu.
Na kuna kauli alitereza, mfano mkishambatua Yanga.
Huyo ndo huyo sasa yule bana. Hebu ngoja kwanza.
Ngoja twende taratibu Seif. Hivi ingetokea kweli Yanga kabatuliwa ingekuwaje?
Kwanza Yanga hawamtaki, lakini mimi Yanga wanavyoanza kumkataa wananikera. Kwa sababu yule Jangala ni Kirusi ambaye sisi tumempeleka akafanye kazi. Niliwahi kusema nikiwa EFM. Narudia kusema, niliwahi kusema nikiwa EFM. Na Yanga wenye akili timamu, sababu kuna Yanga wanapiga ramli kabla ya kupokea. Yanga wana Yanga wazee, mimi Simba wazee sijawahi kusikia. Na Yanga wanavyo vitengo vya ramli. Yanga mambo yakiwa magumu, timu wanakuambia usipeleke uwanjani. Ngoja nikukumbushe tukio hili. Yanga wanachukua bakora 5. Kama unakumbuka asubuhi anahojiwa mzee marehemu wa Kilimali. Unakumbuka alisemaje? Alimwambia mchunga yo Yanga yako. Sio alimwambia yako kwa bahati mbaya, alijua Yanga inaenda kuchukua bakora 5. Wazee wa Yanga kina Magoma walipopiga ramli wakagundua sisi Jangala tumekwenda kumtuma. Na sisi hatukumtuma Jangala, hii chukua sasa ya kimpira. Nchi hii timu pekee au mashabiki pekee au watu pekee wenye uwezo wa kuongoza mpira wa Tanzania ni Simba, kwa sababu Gharib Mohamed ni Simba, Engineer Hersi Said ni Simba, usiitoe ikaiweke. Haji Sunday Manara ni Simba, naendelea kutaja. Ali Kamwe ni Simba na Privadinho ni Simba. Ili timu yako ifanye vizuri ni lazima uwaite Simba. Saizi tunashindana kati ya Simba na Simba.
Linawezekanaje hilo?
Iko wazi na hata Yanga wanajua. Yaani kilichobaki sasa ni matokeo. Kwani wewe unafikiri sababu kubwa Yule mtoto kukimbilia Azam yule mnamuita nani, Faisal Toto alizulumiwa? Sio kweli, Faisal Toto ni shabiki wa Yanga mzuri kabisa. Lakini Faisal Toto anajua huu uongozi ni Simba. Kwa hiyo Simba na Simba zinaendesha Simba na Yanga.
Kwa hiyo Simba waliotoka huku kwenda kule ni vichwa kuliko Simba waliobakia kwenu.
Sisi tunachofanya tunalea wadogo zetu. Sisi tumepeleka watu, sisi tunao malengo, kwa sababu ukitaka kumwangusha adui mpe kwanza sifa na cheo ili akianguka aanguke vibaya. Pitia mfano huu. Mimi ni kawaida yangu kushinda njaa. Wewe uko na tajiri unakula masaa 24. Afu wewe unatimuliwa kazi ghafla unarudi kwangu mimi mtaani, nani anakuja kuenda mtaa?
Wewe ambaye unaweza kushinda njaa.
Si lengo ni kuidondosha Yanga, ndio maana tumepeleka watu wa Simba. Kwanza wote Simba. Yaani sina hata wao Yanga wanajua kwa Magharibi ni Simba, Engineer Hersi Said ni Simba, kinachowalinda ni matokeo. Kwa sababu na si matokeo tunayafanya kwa kusudi. Ndugu mtangazaji, narudia, hii sasa usiiache, hii iweke. Tunafanya kwa makusudi ili kuwapa hao matokeo waendelee kuamini. Na maana hata mkataba wa juisi tulioweka nyuma kati ya sisi Simba na wao, mkataba kwanza ulianza nini? Tangazo au mkataba? Ilianza tangazo.
Kazo baadaye.
Wewe umeona wapi utaratibu wa mkataba duniani linaanza tangazo? Unaanza mkataba na tangazo lile limelipwa milioni 200.
Ile ina bilioni kaka.
Mimi nakwambia bilioni si miaka mingapi?
Miwili.
Sasa miaka miwili si hata milioni 200 unasema nyingi. Changua bilioni katika miaka miwili by miezi 12, kwa sababu kila siku tutakutangaza sasa. Utakuwa umetulipa shilingi ngapi kwa mwezi? Kwa bilioni 2, si ndio? Bilioni moja, moja mbili. Fanya mbili.
Sina
Mimi nimesikia moja bwana.
zinaweza zikawa mbili, inabidi nifuatilie.
Fanya bilioni 2 igawanye by mwaka bilioni 2. Bilioni 1 itakuwa mwaka, bilioni 1 mwaka inaitika 2. Mwaka una miezi 12, igawanye bilioni.
Milioni kama tunazichukua 100 100 katika kila mwezi.
Klabu ya Yanga unaweza kuipa mkataba huo kwa sasa? Sisi tumekwenda kufanya shughuli yetu na itakamilika. Sema tu niseme, Simba tuliwatuma Yanga ni Simba waaminifu. Kwa sababu Yanga si inapata matokeo. Ili nchi hii mpira uende ni lazima Simba waendeshe mpira. Na ndio maana Azam kufanya matangazo unaoyaona, Yanga kuwa pale ilipo ni baada ya Mohamed kutoka shingoni, marhumu Manji alipewa hapa, ikawa Yanga hata uwezo wa kuqualify makundi haina. Alipokuja Mo ndio amefanya haya. Na kama unakumbuka Mo nani aliyemtuma? Mimi nitakukumbusha wewe, wao wakabishane kwenye vijiwe vyao. Mo alitumwa kudhamini hizi timu mbili na marhumu Magufuli. Mohamed, wewe wekeza, fanya kila kitu, na ukiweza Yanga chukua, tukamwambia sasa usende wewe, watume kina Ghalib.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini mnalalamikia kampuni ya GSM kudhamini vilabu vingine?
Sasa hayo ni makosa mengine, kwani tukikutuma wewe ndo uweke na maslahi yako?
Familia yenu, kwa nini mnalalama?
Sawa, maslahi yako hayahusishi familia. Sisi tuna malengo. Maslahi hayahusishi familia kwa sababu GSM ni company.
Kinufaika yesi, familia imenufaika.
GSM ni company. Na GSM wapo wana Yanga wengi tu. Sasa si hatukunufaishi peke yako. Njoo na kampuni yako peke yako. Sasa mimi kumbukumbu yangu kama itakuwa iko sawa sawa, hata uwepo wa kampuni ya GSM sioni Home Shopping Center leo. Simuoni Said Maonda leo utajiri wake umeenda wapi? Umenielewa vizuri eh? Sasa unaposema GSM unazungumza company, wewe kukaa mbele tu sio tatizo. Kuna watu tunawajua wengi humu wanamiliki makampuni na sio yao. Makampuni ni ya watu wengine. Umenielewa? Sasa huku tunajua, huku wengine wako katika GSM wakubwa sana. Yaani ikitoka amri wasiojulikana wanakuja nyumbani, kesho utamuoji nani?
Anatoka mji mtukufu uite Tanga. Huyo ni Seifu Simba, anapatikana Buguruni Sheli hapa. Para sawa kuzungumza naye mengi. Tukisema tutenge muda, tunaweza tukaikamilisha siku yetu ya hii leo tukiwa hapa Buguruni. Tuseme tu ni tamati kwa hapa. Tuendelee na majukumu ya kukuletea habari nyingine kupitia ukurasa wako wa Wispoti TV. Tulikuwa hapa, tumetokea station na maeneo mengine mengi. Utaendelea kupata nyingi burudani, taarifa, matukio na ripoti mbalimbali kuhusiana na mchezo wa hapo jana. Lakini usisahau kuwa Jumapili kuna burudani itakwenda kujiri pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans versus Azam Football Club, uwanja ambao mara ya mwisho Azam wana kumbukumbu nayo nzuri ya kumkanyaga pale Young Africans. Nini ambacho watakwenda kufanya katika ngao hii ya jamii? Wanaitaka mbele ya Young Africans.